Started looking at ways on how to help their people.
Wabunge watatu kutoka kaunti ya Kirinyaga wameapa kuunga mkono mswada wa fedha mwaka 2023 ambao umeibua mgawanyiko nchini, wakisema mswada huo utasaidia kumaliza ukopaji wa serikali. Wabunge hao George Kariuki wa Ndia, Mary Maingi wa Mwea na Gashimu Githinji wa Gichugu wamesema kuwa hii ni bajeti ya kwanza ya utawala wa Kenya Kwanza, hivyo kuwataka wananchi kuwa na subra na kumpa nafasi Rais William Ruto kutekeleza ahadi zake kupitia upunguzaji wa ukopaji wa serikali. Wabunge hao wakiwakashifu viongozi wa upinzani kwa kuupotosha umma kuhusu masuala yaliyomo kwenye mswada huo. Wamesisitiza kuwa kando na uongo unaoenezwa kuhusu mswada wa fedha mwaka 2023, vilevile una manufaa mengi.
Sit kwa hiyo exam hata hajafanya. So let us give this government time na tusisikize sana opposition, kwa sababu opposition wanachukuanga kakitu kale, wanaona haka ndiko kataweka akili ya mwananchi ya ndio kataharibu akili yako. Kama sasa hao watu watuambii kwa finance bill, gas haitakuwa na tax. Gas yenye kila mtu hapa anatumianga gas, wengi wametoka kwa makaa, tumetoka kwa kuni, watu wengi sasa tunatumianga gas. Hiyo gas haitakuwa na tax, si bei itaenda chini? Kwa nini hawatuambii hiyo?
I know you are asking for better education. I know you are asking for better water. You are asking for development. For me, the only way I know the government can get money is through taxation. However, we as the Kenya Kwanza government, we respect your views so, so much. Representation, participation, and I do not want to influence all your thoughts in the public participation which is going on. When that bill comes to Parliament, we are going to consider all your views and we are going to do as you wish. But remember, the only way the government can have money for development is through taxation.
If we continue doing things the way we were doing it last year but one, ama hiyo serikali ingine, and we want William Ruto to give us better results, tutakuwa tunajidanganya. So we must allow the government to make hard decisions. We must allow the government to make a few unpopular decisions, but decisions that will help our country move forward. Hii mambo ya housing levy au housing fund, this is not a tax.
Na mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kupiga tama la maji. Nitakuwa narejea na taarifa nyinginezo ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke ulipo.